Karibu mwanaspoti ndani ya Dunda Dunda Viwanjani, natumai ubuheri wa afya. Jina langu ni Musa Brian Edaki. Mashindano ya dunia ya mpira wa kikapu ya viziwi chini ya umri wa miaka 21 yanatarajiwa huku Kenya ikituma uwakilishi nchini Poland. Kikosi hicho chenye wachezaji chipukizi na wazoefu kinatarajiwa kutua Poland kwa mashindano hayo yanayoanza Juni tarehe 5 hadi tarehe 15. Kikosi hicho kina uhakika wa kufanikiwa kwenye hatua ya kimataifa huku Kenya ikitarajiwa kuinua wasifu wake katika mchezo wa viziwi.
First competition ever. We are lucky that we are playing our first competition internationally. We will go out there one game at a time, and we believe what we have trained on, we worked on. As a coach, I feel we are ready to step in on the court. So happy.
Burundi yaichapa Tanzania katika michuano ya CAF B Zone 5 ya mpira wa wavu unaopamba moto jijini Kampala, Uganda. Burundi ilishinda kwa seti 3-1 wakati Kenya ikitarajiwa kuchuana na Uganda hii leo kwenye mechi yao ya pili katika mashindano haya ya kutafuta kufuzu kwa kanda ya CAF B Zone 5.
It's a block up now.
And Tanzania now
Need to take the game. And after this game, we'll be having another.
Harambee Stars ya wasili Afrika Kusini kwa ajili ya mechi ya kirafiki na Lesotho. Mechi hii itafanyika katika uga wa Lucas Moripe tarehe 4 na tarehe 7 Juni. Kikosi cha kocha Benjamin McCarthy kitakuwa kinanoa makali yake ili kuandaa wachezaji wake wapya kabla ya mechi za kufuzu kombe la Afrika mwaka 2027. Awali Kenya ilikuwa ichuane dhidi ya Palestine na Kyrgyzstan. Kimataifa, Argentina na Portugal wafanya maandalizi kwa kombe la dunia mwaka 2026. Mwamba Lionel Messi atakuwa anachezea rasmi Argentina katika kombe la dunia la FIFA mwaka 2026 na kuweka historia ya kuwa mchezaji wa kwanza wa kiume kutoka katika matoleo ya sita ya mashindano hayo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 38 aliteuliwa katika kikosi cha wachezaji 26 cha meneja Lionel Scaloni, huku mabingwa hao watetezi wakijiandaa kuhifadhi taji lao la makala waliopata Qatar mwaka 2022. Haya yakijiri, nyota Cristiano Ronaldo anayechezea Ureno kuwakilisha kikosi chake katika kombe la dunia la FIFA mwaka 2026. Mchezaji huyo akiwa na umri wa miaka 41 aliteuliwa rasmi katika kikosi cha kocha mkuu Roberto Martinez, akiweka historia ya kuwa mmoja wa wachezaji wa kwanza kucheza katika mashindano sita ya kombe la dunia. Kufika hapo natamatisha habari za michezo kwa sasa ndani ya Dunda Dunda Viwanjani.